Niendelee kuambia wananchi wenzangu, tuhifadhini mazingira. Tunapohifadhi mazingira, tukapanda miti, tukaacha kukata miti ovyo, basi mafanikio makubwa tunayapata. Niombe wafugaji sote tusijione kwamba tuna vikwazo vya kufanya shughuli yetu. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema mwanzoni, ameziangalia taasisi zote, hakuacha sehemu hata moja. Kwa hiyo tuzitumieni hizi fursa. Hii mimi nimefurahi sana kusikia kwamba kumekuwa na ongezeko la uzalishaji wa asali kutoka tani 5 hadi tani 18. Tushajihishane kupanda miti, lakini tusikate miti ovyo. Kuwashukuru wizara, nishukuru mkoa na wilaya kwa kuendeleza mashirikiano haya, na niseme tuzidi kushirikiana kuhakikisha malengo ya serikali yetu yanatimia.